Hujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, chaneli inayoongelea kuhusiana sana na masuala ya ukuu wa Mwafrika, lakini pia kuongelea sana kuhusiana na uzalendo, hasa kwa ngozi yetu, hasa kwa mtu mweusi. Karibu sana, ninakukaribisha sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Leo tutakuwa tukiongelea hasa kuhusiana na viongozi wa namna hii ndio wanaosababisha bara la Afrika haliwezi kusonga mbele, ndio wanaosababisha bara la Afrika limeweza kukwama kwenye utumwa mzito sana sana sana. Na hapa tutakuwa tunaongelea hasa kuhusiana na mifano ya viongozi ambao wamekuwa mfano mzuri wa kuigwa, ambao wanaweza kututoa katika utumwa tuliokwama, kwa sababu sisi tatizo sio kwamba tatizo ni fedha, no, tatizo ni hapa akili. Tumekuwa programmed, wametuprogram. Kuna kitu tunaita brainwash, tumekuwa brainwashed. Ndio maana tumekwama kwenye utumwa mzito sana sisi kama Waafrika. Kwa mfano, nataka niongelee hapa, hii ndio tofauti sasa kati ya Magufuli na Mandela au Nyerere na Mandela. Taongelea vizuri zaidi utaweza kunielewa. Viongozi wa aina ya Mandela ndio viongozi waliosababisha Afrika imekwama kwenye mkwamo ulioko sasa. Okay, najua kwa mara ya kwanza kama ndo unaanza kunisikia, inawezekana hiki kitu kikakuingia katika akili yako, na katika kuingia kwenye akili yako inawezekana kabisa usiweze kunielewa, lakini jambo la msingi, naomba tuwe pamoja. Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, utaweza kunielewa kwa sababu kwa mara ya kwanza unapoanza kukitambulisha kitu ambacho watu walikuwa hawana hiyo elimu, kwa mara ya kwanza unaweza ukapingwa, kwa mara ya kwanza unaweza ukaambiwa. Unaona kwenye comment mtu mmoja ananiambia, "Wewe Isaya ni vuvuzela." Kazi ya vuvuzela ni kupiga kelele. Nikasema it's okay, lakini kama tu ni elimu dhidi ya kumkomboa mtu mweusi, wacha niwe vuvuzela. Sio tu vuvuzela, wewe ita majina yoyote unayoweza, lakini utagundua kwamba na wewe unayeniambia mimi hivyo ni kwa sababu umekwama kwenye utumwa wa kifikra, utumwa wa wazungu. Na mmoja aliwahi kuniambia kwamba leo hii una wakandi ya wazungu wakati hawa wazungu ndio unatumia teknolojia yao. It's okay. Kama wao walitumia vya kwetu kulitawala bara la Afrika mpaka leo limekwama kwenye mkwamo mzito namna hii, na sisi wacha tutumie teknolojia yao kujikomboa watu weusi. Hilo ndio jambo la msingi sana. Kwa hiyo mzee Mandela, Nelson Mandela hakuwa mkombozi wa Afrika. Na kuna kitu ambacho huwa kinapindishwa kwamba Nelson Mandela alikuwa ni mkombozi wa Afrika. Ninaongea hapa, nataka uweze kunielewa vizuri zaidi. Nelson Mandela hakuwa mkombozi wa Afrika. Nelson Mandela alikuwa ni mkombozi wa wazungu. Nelson Mandela alikuwa yupo kwa ajili ya maslahi ya wazungu. Ni nani asiyejua leo migogoro ndani ya Afrika Kusini ipo kwa sababu ya kitu kinachoitwa Babylon? Babylon ni kodi ambayo wanatumia Waingereza, yani manake zile nchi zote ambazo wanaziita Babies of London, ambayo Afrika Kusini ni mojawapo, lakini Canada pia ni mojawapo, ni mojawapo ya Babies of London. Marekani ni Growing Baby of London, Australia pia kadhalika, lakini kuna kisiwa fulani kinaitwa Bermuda na chenyewe pia ni Baby of London. Ndio maana sasa unaona mzee Mandela alivyoingia, aliingia kutumikia maslahi ya wazungu na sio maslahi ya watu weusi, kwa sababu angalia leo hii ndani ya Afrika Kusini asilimia 92 ya ardhi inamilikiwa na nani? Inamilikiwa na wazungu. Ni nani aliyewakabidhi hii ardhi wazungu? Ni nani aliyekuja kusema kwamba nataka niitoe hii ardhi niinyang'anye mikononi mwa wazungu niwarudishie wazawa? Alikuwa ni Nelson Mandela. Lakini Nelson Mandela mpaka anakufa, badala ya kugeuka kuwa mkombozi kwa watu weusi, kulikomboa bara lake la Afrika, kuwakomboa watu wa Afrika Kusini, mzee Mandela akageuka kuwa motivation speakers. Na si ajabu sana unaona mzee Mandela aliwini tuzo 250 kutoka huko mataifa ya nje, lakini mzee Nyerere hatuoni tuzo hata moja aliyowini. Kwa nini? Kwa sababu yule alikuwa anawafeva wazungu, hakuwa kwa ajili ya maslahi ya watu weusi, Kama alivyokuwa mzee Nyerere, kama alivyokuwa Magufuli. No, alikuwa kwa ajili ya maslahi ya wazungu, ndio maana akaweza kuwakabidhi ardhi. Ongea vyovyote unavyoweza kuongea, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Ndio maana kumekuwepo na conspiracy theory kwamba Mandela huyu aliyekufa na miaka 95 sio Mandela yule wa zamani. Watu wengi wakaenda, wataalam zaidi wakasema huyu alikuwa haitwi Mandela, aliyekufa na miaka 95 alikuwa anaitwa Gibson Makanda, lakini Mandela halisi alikufa na miaka 67. Naenda South Africa utakuta kuna kitu wanasherehekea kinaitwa dakika 67 za Mandela. Duniani hakunaga dakika 67, duniani kuna dakika 60 tu. Yako mambo ya namna hiyo. Lakini pia wewe mwenyewe utaona mfano, angalia, kuna hii picha hapa. Hii picha Nelson Mandela ameshikana mkono na huyu ni David Rockefeller. David Rockefeller ni mzungu ambaye amesababisha mambo mengi sana na maafa mengi sana na ile Rockefeller Foundation ambayo hiyo kwanza, makusudio yake ni kupunguza au kureduce population duniani. Na katika kureduce population wakaintroduce mambo ya uzazi wa mpango. Na haya mambo ya uzazi wa mpango yote hii ni kuhakikisha kwamba watu weusi wanaendelea kupungua duniani. Angalia mahaba waliokuwa nayo kati ya mzee Nelson Mandela lakini na huyu David Rockefeller. Okay, sio tu David Rockefeller, lakini nitakuonyesha tena picha nyingine. Na hii picha nyingine angalia hapa. Hii ni picha ambayo mzee Nelson Mandela yuko na huyu bwana anaitwa Botha. Botha aliwahi kuwa kiongozi wa Afrika Kusini kabla ya uhuru wa Afrika ya Kusini. Sasa huyu ni Botha. Na Botha mwenyewe aliwahi kuongea maneno ya kibaguzi sana sana kwa watu weusi. Na baadhi ya maneno aliyoyaongea, ngoja hapa nikuambie baadhi ya maneno ambayo Botha aliweza kuyaongea yalikuwa yako hivi. Anaitwa Peter Willem Botha, 1985. Alisema watu weusi wanaofanana na binadamu na kutenda mambo kama binadamu hayawahalalishi wao kuwa watu wenye akili timamu na binadamu aliyetimia. Botha akaendelea kusema, katika upeo wazungu ni bora kuliko weusi, hilo halina ubishi, kwani limejidhihirisha kwa miaka mingi iliyopita. Kwa maana hiyo mweusi ni malighafi kwa mweupe. Hivyo basi, kaka na dada zangu, hebu tuungane kumpiga vita huyu shetani mweusi. Kwa hakika Mungu hawezi kuwatupa watu wake ambao ni sisi wazungu. Hadi sasa imeonekana kwa vitendo kuwa weusi hawawezi kujitawala. Wapi bunduki kama hawajaanza kuuana? Hawana lolote jema isipokuwa mashujaa wa kupiga kelele, kucheza ngoma na kuoa wanawake wengi. Hebu sasa tukubali kuwa mtu mweusi ni alama ya umasikini, udumavu wa akili, uvivu na aliyekosa ushindani. Haya ndiyo maneno ya Peter Willem Botha aliyokuwa ameyaongea. Alafu angalia namna ambavyo wana mahaba sasa na mzee Nelson Mandela. Huyu hakuwa mkombozi wa Afrika, alikuwa ni mkombozi wa wazungu. Na kwa nini aliwakabidhi ardhi wazungu? Ni kwa sababu ni muhimu sana, naomba tuendelee kufuatana hapa. Kwanza naomba nisome andiko moja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Biblia inaongea hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 24. Anasema kila mahali mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Kuna siri sana katika kukanyaga ardhi. Kuikanyaga ardhi. Umeona? Anasema hapa kila, ndo andiko linaongea hivi kwamba kila mahali mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa ni penu. Kuna siri kubwa sana nimekuambia kwenye kukanyaga ardhi. Na kwa nini mzee Mandela awakabidhi ardhi wazungu ambao wazungu wale ndio sasa wanaendelea kuleta majanga ndani ya taifa la Afrika Kusini? Ni kwa sababu utajiri wa kila kitu unachokiona plus na wewe mwenyewe wote tumetoka ardhini. Mtu akiichukua ardhi yako, mtu ameuchukua utajiri wako. Ukiwa hauna ardhi na ardhi imechukuliwa na maadui zako, wewe hauna pa kwenda, wewe ni useless ikiwa hauna ardhi. Kwa nini? Ni kwa sababu kila kitu tunachokiona kinatokana na ardhi. Nitakwambia, ukiangalia hata madini tulionayo huku Afrika, Anza na uranium inatoka ardhini, tanzanite inatoka ardhini, diamond inatoka ardhini, gold dhahabu inatoka ardhini, bauxite inatoka ardhini, cobalt ardhini, shaba inatoka ardhini, madini ya chuma yanatoka ardhini, madini ya fedha ardhini, zinki ardhini. Okay, ukiacha hiyo twende misitu mikubwa inategemea ardhi iweze kuota ndio kuwe na misitu mikubwa, kwa sababu ya ardhi yenye rutuba inayoweza kurutubisha hiyo misitu. Haya, maji, tuna maji, tuna maziwa, tuna mito, tuna bahari, zote hizo pia zinategemea ardhi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kabisa kwamba akikuchukulia ardhi ameshachukua uhai wako na maisha yako. There is no way utaniambia kwamba Mandela alikuwa ni mkombozi wa watu weusi nikakuelewa. No, ni propaganda za wazungu kumfanya Mandela kuwa rais bora kwa sababu aliwafeva wazungu. Nenda London utakuta sanamu ya Mandela imejengwa pale, lakini London huwezi ukakuta sanamu ya Kwame Nkrumah. London huwezi ukakuta sanamu ya Gaddafi. London huwezi ukakuta sanamu ya Mwalimu Nyerere. London huwezi ukakuta sanamu ya Magufuli imejengwa. Kwa nini? Kwa sababu wamemjengea Nelson Mandela masanamu kule kwa sababu yeye ndo alikuwa na wafeva. Kwa hiyo kitu tunachotaka kukiongea kwa ndugu zangu wa Afrika ni hivi: Afrika haiwezi kuwa huru kwa sababu ya viongozi, aina ya viongozi ambao tunawapata kama Mandela. Naomba niwe muwazi kabisa, na kuna kitu fulani ambacho waga tunakisherehekea, nasema Mandela hero of Africa, Mandela mkombozi wa Afrika, na wewe unaweka status kabisa eti Mandela mkombozi wa Afrika. Swali, ameikomboa wapi Afrika? Kumbuka nimekuambia kuna hii code wanaoita Babylon Waingereza. Hiyo ni code. Code Babylon, it means babies of London. Babies of London. Nimekuambia South Africa au nchi ya Afrika Kusini ni babies of London. Canada pia, Marekani ni growing baby of London. Kisiwa cha Bermuda na chenyewe nimekuambia, lakini walikuwa na mpango pia wa kutaka kuifanya Zimbabwe iwe ni mali ya Uingereza. Mzee Mugabe alisimama, na aliposimama kidete akasema hii siyo mali ya wazungu, ni mali ya wazawa. Na baada ya kuambia ni mali ya wazawa, akawatimua wale wazungu. Na alipowatimua wale wazungu ndio wakaanza kumtangazia Mugabe ni dikteta kama alivyokuwa Adolf Hitler. Na baada ya kuwa Mugabe aliongea mambo ya msingi sana. Alisema watu wa Zimbabwe mtanikumbuka kwa sababu nimewaachia ardhi. Ndicho kitu alichokiongea. Akasema mimi sijawaachia speech nzuri. Akasema Mandela aliwaachia speech nzuri, kama mwanamke watamkumbuka kwa maneno mazuri. Lakini mimi nimewaachia ardhi, mtanikumbuka kwa hilo. Mkitaka kuiuza mimi nitakuwa nimekufa. Ndio maneno ya mzee Mugabe. Na mzee Mugabe alitambua mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kulikomboa bara la Afrika. Kwa hiyo historia huwa inapindishwa, na ikipindishwa historia, kwa sababu wanaoandika ndio wenye vyombo vikubwa vya habari, ndio watakaokuletea habari kuwa Mandela ni mkombozi wa Afrika. Mandela hajawahi kuwa mkombozi wa Afrika, ila Mandela alikuwa ni mkombozi wa wazungu. Utajiri uko ardhini. Hata sisi binadamu pia tumeumbwa kutokea ardhini, kutoka kwenye udongo. Na ndio maana unaona wahubiri wakiwa wanamzika mtu wanamwambia kwa udongo ulitoka na kwa udongo utarudi. Mtu akishachukua ardhi yako haina maana tena kwako. Ndio maana unaona sasa, nirudi hapa kwa mfalme wetu wa tano, kwa sababu hili taifa la Tanzania limekuwa na wafalme. Kulikuwa na mfalme wa kwanza ambaye alikuwa ni Mwalimu Nyerere, akaja mfalme wa pili Mwinyi, wa tatu Mkapa, wa nne Kikwete, wa tano JPM. Sasa nirudi hapa, unaona kitu ambacho Magufuli alichokuwa anakiongea kwamba yani hata mfanye nini, ardhi ni mali ya Watanzania, na Tanzania tunaimiliki ardhi kwa 100%. Na ukombozi wa Afrika ulikuwa unaanzia Tanzania ndio uende kusambaa Afrika yote.
Ndio maana tulipokuwa tunamuombolezea mfalme wa tano, ili halikuwa jambo tu la Watanzania. Ndio maana unaona Kongo wanaomboleza, mataifa mengine wanaomboleza, nje kule watu weusi wenzetu wanaomboleza. Lakini pia nilipenda nukuu pia ya rais wa Ufilipino anaitwa Rodrigo Duterte. Aliwaambia kwamba aliposti kwenye nini yake ya Twitter, akaunti yake ya Twitter, akawaambia wale mabeberu kwamba mlikuwa mnawaaminisha au mnauaminisha ulimwengu kupitia vyombo vyenu vya kimagharibi kwamba Magufuli alikuwa hapendwi na watu wake, Magufuli alikuwa dikteta. Sasa mmeona aibu, aliposti zile picha ambazo sasa watu wako bize katika kumuaga mfalme wa taifa ile alipokuwa ameondoka hapa duniani. Kwa akawaambia kwamba mmeona sasa namna mlivyoaibika. Kwa nini wameaibika? Ni kwa sababu wanatumia propaganda kutaka kutuonyesha viongozi wazuri kuwa ni wabaya, lakini viongozi wabaya wao ndio wanawafeva. Sitaki nikuambie, lakini we mwenyewe hebu piga hesabu. Hata hii Afrika Mashariki na Kati, piga hesabu we mwenyewe. Kuna viongozi wako madarakani ni zaidi ya miaka 10 na hausikii wakiongea, hausikii wakiweka pressure kwamba huyu kiongozi atoke. Ni kwa sababu baadhi ya viongozi ni vibaraka wa wazungu. Ili lazima tuwe wazi, lazima tuongee ukweli. Hapa Afrika wanaotukwamisha ni viongozi. Viongozi wabaya ambao wao wamekubali kutumika kwa maslahi ya wazungu. Ndugu yangu, anayechukua ardhi ndiye anayekutawala. Hilo ni muhimu sana uweze kulijua. Anayechukua ardhi ndiye anayekutawala. Angalia sasa hivi mikakati ambayo China wamekuja nayo. China wamekuja na mikakati kwamba tunakukopesha fedha ambazo wanajua kabisa kwa muda tuliokuwekea hauwezi ukazilipa hizi fedha. Na kwenye masharti ya ule mkakati ni kwamba ukishindwa kulipa tutachukua ardhi. Hawadili na kitu kingine. No. Kwa sababu anayechukua ardhi amechukua gold, anayechukua ardhi amechukua shaba, anayechukua ardhi amechukua uranium, anayechukua ardhi amechukua bauxite, anayechukua ardhi amechukua nini, madini ya chuma, zinki na kila kitu unachoweza kukiona. Ndio maana Wachina wamejifunza ni namna gani wazungu walikuja kwenye bara la Afrika, wakaja wakalitawala bara la Afrika. Wao sasa hawajaja kulitawala, no, wamekuja kulinunua. Kuna habari nilikuwa naisikia kwamba bandari ya Mombasa karibia Mchina ataichukua kwa sababu ya deni alilokuwa amewakopesha Wakenya na lile deni halijaweza kulipika. Rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia, ana mawasiliano na watu wa Kenya, akaniambia kwamba unajua Tanzania mnachokikusanya, Kenya huwa inakusanya mara 4 ya hilo pato la Tanzania. Lakini kwa nini sasa hivi Tanzania ndio inaonekana kama inaenda juu kiuchumi wakati Kenya ni kama inaendelea kuporomoka? Ni kwa sababu kile kinachokusanywa, wanasiasa ambao hawana uchungu na nchi yao ya Kenya, wao wanakichukua kwa faida ya matumbo yao na kukiingiza mifukoni mwao. Ndio hawa wanasiasa nao waongelea ambao wako kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo unaweza kukuta hata Afrika Mashariki hapa na hii Afrika ya Kati kuna watu viongozi ambao wamewekwa na mabeberu. Yani kabisa ni mtu amewekwa na mabeberu ili aweze kuvuruga hii Afrika Mashariki. Akatokea mtu kama Magufuli vile alivyokuwa anafanya, utaona tu sisi kwa sisi tumeanza chokochoko. There is no way ndugu zangu ni Afrika tutatoka kama tusipojikomboa kifikra, kama tusipojikomboa kiakili. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Magufuli ameonyesha njia, sisi wengine tufuate. Kwenye safari ya ukombozi sio safari rahisi. Kwenye kujikomboa sio kitu chepesi. Ndio maana Magufuli mfalme wetu alikuwa anasema nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania. Swali ambalo na mimi ningependa nikuachie leo. Je, kama mfalme aliweza kusacrifice maisha yake, na hata leo tunaongea hatunaye tena, na mambo mengi hatuwezi tukayaongea sana, lakini hatunaye, jua tu hivyo, hatunaye. Kama aliweza kusacrifice maisha yake kwa ajili ya kwetu sisi watu weusi, vipi sisi tuko tayari kujisacrifice kwa ajili ya vizazi vyetu? Tunawezaje kuibeba hiyo itikadi? Ndio maana nikasema kwamba okay, Magufuli ameondoka mwili kama mwili, Lakini bado tuko naye, bado anaishi mioyoni mwetu. Magufuli ni itikadi ambayo itaendelea kuishi miaka 800 mbeleni huko ijayo, ili watu wajue mpaka Afrika yote iweze kukombolewa. Hii ni itikadi ambayo hatutaweza kuiacha. Sasa unayebeba itikadi ya Nelson Mandela, mimi nakushangaa. Nelson Mandela anaondoka madarakani, wa Afrika Kusini wanamuuliza, mzee, ulituambia kwamba utatuachia ardhi, sasa tunafanyaje? Matokeo yake anachokiongea anasema kwamba no, Afrika Kusini ni ya watu wote, watu wote tuko sawa. No, huyu sio yule Mandela aliendaga gerezani. Yule aliendaga gerezani alikuwa amepania kweli kuwakomboa watu wake. Unawezaje kweli kushikana mikono na mtu ambaye ameua ndugu zako, amelawiti mababu zako, amewabaka mama zako? Unawezaje leo kushikana naye mkono mpaka unaoga naye kwenye swimming pool? Sikumwelewaga mzee Nyerere. Kuna kipindi fulani alikuwa anaongeaga anasema Afrika Kusini kuna kaburu mweusi. Kumbe kaburu mweusi alikuwa ni huyo Nelson Mandela. Kiongea habari hizi, mtu mmoja alisema kwamba hauogopi. Sasa tunaogopa nini? Kwenye safari ya ukombozi unaogopa kitu gani? Leo hii Afrika Kusini kila kiongozi akiingia lazima Malkia wa Uingereza aje atoe maelekezo pale na mwelekeo, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi. Tutakombolewa siku gani? Ni siku gani tutakuwa huru tuanze kujitegemea sisi wenyewe? Maana ya uhuru manake nini? Nadhani maana ya uhuru ni bendera? No. Maana ya uhuru manake uwe na mfumo wako wewe mwenyewe, unajiendesha, unaweza ukaamua maamuzi yako wewe mwenyewe. Ndio maana ya uhuru. Angalia Marekani jinsi walivyo na akili. They are very intelligent. Ukiwakataa kwa njia hii watakuja kwa njia hii. Ukikataa mimi siamini haki za binadamu ukaamua kuwafukuza, UN wapo, ni wao wenyewe. Ukikataa UN kuna kitu kitengo kingine tena kipo. Na hawaoni tabu katika kuwekeza kuhakikisha kwamba propaganda zao zinaenda mbali. Lakini Waafrika tunaona shida sana kuwekeza, hasa kwa watu wanaotoa elimu ya ukombozi wa Mwafrika, ukombozi wa mtu mweusi. Tunaona shida. Niseme tu ule ukweli, kwa namna hii ndugu zanguni, hatuwezi kamwe kufika. Safari hii ni ndefu, ambayo safari hii inahitaji kwanza watu weusi tuweze kujikomboa kwanza kifikra, ndipo hii safari tuwaweza kuiendea salama. Lakini nje na hapo tutaendelea kuwa watumwa wa mzungu, tutaendelea kuwa vibaraka wa mzungu, tutaendelea kuwatumikia wazungu mpaka vizazi na vizazi na vizazi. Nikukumbushe mfano mmoja wa mfalme wetu aliyeondoka, mfalme wa tano katika taifa la Tanzania. Nikukumbushe mfano mmoja wa muhimu sana. Napendaga kuuongea sana mfano, lakini ni vizuri tukajikumbusha. Utakumbuka Mchina alipotaka kujenga bandari ya Bagamoyo, masharti aliyokuwa ameyaweka yalikuwa ni masharti ya kishetani, tena masharti ya uuaji, ambayo masharti hayo ya hiyo mikopo ndiyo masharti yanayoendelea kwenye nchi zingine katika bara la Afrika. Ni lini tutatoka hapo? Mchina anataka ajenge bandari ya Bagamoyo kwa mkopo wa bilioni 10 US dollars. Na huo mkopo wa bilioni 10 sio kwamba hamtaulipa, no, mtaulipa vizuri sana. Acha hiyo. Masharti aliyoyaweka, bandari isiendelezwe, bandari yoyote kutokea Tanga mpaka Mtwara. Na wakati huo eti itakapokamilika hii bandari miaka 33 TRA wasikanyage mguu wao pale kukusanya mapato, wao ndo wakusanye. Nakumbuka bandari zingine hazijaendelezwa. It means hiyo ndio ingekuwa bandari ambayo kila shughuli zote zingekuwa zinafanyikia hapo. Hizi zingine zingekufa zote, tokea Tanga mpaka Mtwara zote zingekufa. It means hiyo bilioni 10 wangeweza kuirudisha ndani ya mwaka huu. I'm telling you. Ndani ya mwaka mmoja, ukijua Tanzania ni lango kwa nchi zote zilizoko huku kusini mwa jangwa la Sahara, SADC. Ni lango la kuingiza mizigo. Kwa it means ndani ya mwaka mmoja tu wangekuwa hiyo bilioni 10 walishairudisha. Alafu miaka 33 TRA wasikanyage miguu hapo. Na bado deni lao mnatakiwa muwalipe.
Sio kwamba wamewasamehe, mtalipa. Alafu umiliki wa ardhi ile ambayo ile bandari mahali ilipo ni miaka 99. Na kuna viongozi Afrika huwa wanasaini mikataba ya namna hiyo. Ni aibu kubwa sana sana, kiongozi uliyeaminiwa na nchi hauko. Uongozi ni nini? Uongozi ni kujitoa. Yesu Kristo aliwahi kusema kwamba mtu anayetaka kuwa mkubwa inabidi awe mtumishi wa wengine, awatumikie wengine kwa hali na mali. Mtumishi ni mtu aliyejitoa. Ndio maana siku zote ulikuwa ukimsikia Mfalme Magufuli akisema mimi ni mtumishi wenu ninyi. Ni mtu amejitoa, ameshuka, sijui niongee namna gani. Ndio maana nikasema hii itikadi ya kizalendo inayoitwa Magufuli tutaiishi milele na milele. PLO Otieno Lumumba wa Kenya anasema Magufulication of Africa, tutaiishi milele na milele. Huyu ametuonyesha njia, hatutaogopa, tutapigana mpaka tone la mwisho kwa ajili ya kuupigania ukuu wa Mwafrika. Sasa leo hii ukisema naogopa, unaogopa nini? Ikiwa mfalme wetu wa tano hakuogopa, wewe unaogopa nini? Mfalme wetu wa tano alikuwa yuko bize kupigana kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya watu weusi. Wewe unaogopa ni kitu gani unachokiogopa? Ifike mahali wazungu tuwaambie ukweli, ifike mahali Wachina tuwaambie ukweli, hii sio ardhi yenu, rudini kwenu. Lakini kwa namna ya viongozi vibaraka wa Afrika, there is no way tutaenda. Magufuli kuonyesha uzalendo, walipoleta ushetani wao wa chanjo, kuonyesha uzalendo, Magufuli akatuma ndege kwenda Madagaskar, kwenda kuchukua dawa Madagaskar. Wazungu hawakulifurahia hilo. Kwa nini hawakulifurahia? Kwa sababu ni biashara. Wametumia gharama kubwa kutengeneza dawa ambazo wanajua kabisa hawa tutawauzia hawa wajinga wajinga huku Afrika. Alafu anatokea kiongozi shupavu, kiongozi mzalendo, komando, anakuja anawaambia ujinga wenu pelekeni kwenu, rudisheni kwenu. Kwao hawajachanjwa. Kuna nchi ambazo ziko Ulaya kule wameikataa hiyo chanjo. Ujerumani ni mojawapo, Denmark ni mojawapo. Haya majimbo ndani ya Marekani kama Texas, sijui Mississippi, wamekataa hiyo chanjo, tunaletewa huko. Na ndani ya Afrika kuna viongozi wanakubali chanjo na kabisa unaona wako hadharani wanapigwa chanjo. There is no way wa Afrika tutakaa tuwe huru hata siku hii moja kwa akili hiyo. Jambo la msingi hapa, hilo ndo la msingi sana kuliko yote. Jambo la msingi, tufunguke akili as Africans. Hatuna pengine pa kwenda, pa kwetu sisi ni Afrika. Akija mtu mwingine anataka kutuletea vitu vyake, huyu tumkatae kabisa kabisa, kwa sababu anayechukua ardhi ni kimsingi, kifupi ni kwamba ameshakuua. Hauna pa kushika, hauna pa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu anayechukua ardhi ndiye anayechukua maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu wa Afrika, mahali popote mlipo, napenda tu niwape ujumbe, na hii elimu ni muhimu sana, tuweze kujikomboa watu weusi. Tumekuwa tunadharaulika sana, tumekuwa tunaambiwa hawa ni nyani, yaani wanatupiga kisaikolojia. Kwanza tujikatae sisi wenyewe, tukatae, na wametuambia you are so poor, nyinyi nchi zenu ni masikini. Nchi masikini unaendaje kuiibia? Si mtuache na nchi zetu masikini eh? Nilikuwa naona mtu mmoja alikuwa anaongea kwamba walikuwa wanapewa misaada kutokea nje huko, sijui ni Marekani, nafikiri ni Ulaya, lakini ilipotangazwa kwamba Tanzania ni imefika kwenye uchumi wa kati, ile misaada wale watu wakaisitisha. Walipowauliza mbona mmesitisha misaada, ilikuwa ni kama NGOs fulani, mbona mmesitisha misaada? Wakasema no, hatuwezi kufadhili sisi watu ambao wako kwenye uchumi wa kati, sisi malengo yetu ni kufadhili nchi masikini. Na wao wakasema okay, sawa. It means wangerudi kule wangekuwa wanajiambia wao wenyewe au wanawaambia wale kuwapa ujumbe kwamba sisi ni masikini. Sasa masikini ni nani? Masikini ni yule ambaye hana kitu, anayeenda kufanya mbinu za kuiba, mbinu za kupora, mbinu za kufanya nini kwa mtu mwingine. Huyo ndio masikini.
Masikini sio Afrika, no, masikini ni nchi za Ulaya na Marekani kule. Kwa nini nakwambia hivi? Nchi inayoongoza kwa shehena ya dhahabu duniani ni Ufaransa, lakini hawana mgodi hata huu. Nchi ya Mali Afrika ina migodi zaidi ya 50, lakini hawana shehena ya dhahabu hata hii. Unaweza ukanielewa? Lakini unachokiona pale ni kwamba wameweka viongozi ambao ni vibaraka wao wanaowatumikia wazungu. Hakuna namna tutatoka. Ndio maana nikakuanzia hapa kwamba kwa aina hii ya viongozi kama Mandela, Afrika kuwa huru ni ndoto. Tuna uhuru tu wa bendera. Tuwe kama Korea Kaskazini. Wao wako huru kwa kila kitu, wana teknolojia ya kwao, wana mambo yao, wana mfumo wa kwao tofauti na mfumo wa ulimwengu. Leo hii utapewa propaganda, utaambiwa wananchi wa Korea wanaishi maisha ya shida kwa sababu yule kiongozi wao anawagandamiza. No, sio kweli, ni waongo, ni kwa sababu wamemshindwa huyo Kim Jong Un, ndio maana wanaongea propaganda za namna hiyo. Alafu ili kuithaminisha nchi kwamba ni tajiri na wananchi wanaishi vizuri, unaithaminisha namna gani? Ni kwa kutumia mifumo ya IMF na Benki ya Dunia, World Bank. Lakini ukimwangalia Kim Jong Un Korea Kaskazini, yeye hatumii hiyo mifumo, ana mfumo wake kabisa aliutambulisha baba yake Kim Jong Il. Huo mfumo unaitwa Chaju, Juche na Charip, ukiwa na maana kwamba unajitegemea kwa teknolojia, unajitegemea kwa satellite ya kwako wewe mwenyewe na kila kitu. Mfumo wote wa uendeshaji wa serikali ni wa kwako wewe, sio wa kupangiwa na watu kutoka nje. Hapa ndio tulikuwa tumempata Kim Jong Un mwingine aliyekuwa ni Magufuli, lakini bahati mbaya tu hatuko naye tena, ila tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Joshua wetu tuliye naye ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Tumsapoti, ni rais wetu, ni kiongozi wetu, na tayari tumeona kazi imeanza kufanyika. Na Magufuli tutamuishi kama nilivyosema, ni ideology, itikadi ya kizalendo. Na msiseme mfalme amekufa, no, semeni mfalme amelala. Na kama amelala, kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba walikufukia wakidhani wanakuzika, hawakujua kuwa wewe ni mbegu kwamba kumbe kukuzika kwao ndiko kutakakozalisha mbegu nyingi zaidi na mazao yatatokea mengi zaidi. Kwa hiyo kulala kwa mfalme tumeinuka wengi, ila tu usiwe muoga. Licha ya kutokuwa muoga, lakini usipende vitu vya tamaa, kwanza kuwauza watu weusi wenzako. Nimalizie kwa mfano mmoja. Vladimir Putin aliwahi kuongea akasema Afrika haitokaa iwe huru milele. Yule Vladimir Putin wa Urusi. Ungedhani kwamba anaongea kwa chuki kwa sababu yeye ni mzungu na sisi ni watu weusi. No, alikuwa na pointi yake ya maana ambayo niliielewa. Alisema Mwafrika mpe pesa kidogo tu na umwahidi madaraka kidogo tu, mwambie nenda ukamuue ndugu yako, ataenda kumuua kwa staili ya kinyama ambayo haujawahi hata haukuifikiria angeweza kumuua kinyama namna hiyo. Ndio hiki alichosema. Kwa sababu kwa nini Afrika haitakaa iwe huru? Kwa sababu Waafrika wao kwa wao hawapendani, wao kwa wao ni vibaraka, eh? Humu ndani ya Afrika, jamani, naongelea Afrika Mashariki na hapo Afrika ya Kati hapo. Humu ndani kuna viongozi ni vibaraka wa wazungu, vibaraka watiifu wa wazungu ambao wako radhi hata mzungu akimwambia hebu nenda kapeleleze pale Tanzania ni nini kinachoendelea, anaweza akaja. Au akaambiwa nenda kapeleleze Kenya kuna nini kinaendelea, anaweza akaja. Au akaambiwa kapeleleze Uganda au sijui wapi huko, nenda, anaweza akatuma wapelelezi wake na wakaenda kupeleleza. Wenye akili watakuwa wananielewa ni kwa nini naongea hivi. Sitaki kila kitu kukiweka wazi, lakini mwenye akili ananielewa ni kwa nini naongea hivi. Afrika haiwezi kuwa huru kwa namna hiyo, hata siku hii, hata siku moja.
Mimi ni kushukuru sana ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Leo nimeongea kwa hisia sana, ni kwa sababu nawaza light kama wote tungeweza kukombolewa kifikra, tukaweza kujithamini sisi, tukaweza kujijua kuwa sisi ni watu wakuu sana wa Mungu, tukaweza kujielewa kwamba Mungu ametuumba akatupatia hili bara la Afrika si kwa bahati mbaya. Haukuzaliwa hapa kwa bahati mbaya. Mungu aliplani kabisa. Na Mungu anapomweka mtu mahali fulani ni ili afaidike na pale mahali alipowekwa. Lakini leo tunawafaidisha wazungu. Nenda Kongo, kuna running way za ndege mpaka polini. Ndege zinakuja, zinaleta silaha, zinawapa watu wapigane, zinabeba madini moto. Waambiwa kila baada ya dakika 20 ndege zinapaa kutokea pale Kongo, kwenye misitu mikubwa hiyo ya Kongo. Umo running way za ndege umo Kongo, ziko pale, na ndege zinaruka kila saa, zinatoka na madini pale kupeleka huko nje. Alafu leo tunaambiwa sisi ni masikini, na sisi kweli tunajikubali ni masikini. Na aibu nyingine, viongozi wetu na wao wanakubaliana na sisi kwamba na wale wazungu kwamba sisi ni masikini. Wako bize kuomba misaada Ulaya. Hatujawahi kuhitaji msaada wa mtu yeyote sisi kama Afrika. No. Afrika haijawahi kuhitaji ulimwengu kwa kitu chochote, ila ulimwengu ndio umekuwa ukihitaji Afrika. Lakini kwa sababu ya akili tu ambayo hiyo tunaita brainwash, utabisha tu. Endelea kubisha hivyo hivyo, utabisha mpaka ubishie uingie mpaka kaburini. Lakini ukweli ndio huo. Nguvu kijeshi walionayo, kwa sababu tunapoongelea mataifa yenye nguvu kama Marekani, tunaongelea nguvu ya kijeshi. Nguvu kijeshi walionayo Marekani imetoka Afrika. Kataa na yenyewe hiyo. Nikupe fact hapa. Vita ya pili ya dunia vilimalizika kwa bomu alilopiga Marekani Hiroshima na Nagasaki, Japan. Lile ni bomu la nyuklia. Na hili bomu la nyuklia lilitengenezwa na madini ya uranium walioyaiba kutokea Kongo. Nchi ya Kongo hapa. It means isingekuwa ni nchi ya Kongo, wasingekuwa na nguvu kijeshi hivyo. Ndio maana kila siku wako bize kuivuruga Kongo, mpaka kutumia viongozi baadhi wa Afrika waendelee kuivuruga Kongo pale. Kwa nini? Kwa sababu ndipo nguvu zao zinapotoka, ndipo utajiri wao unapotoka. Wewe kumsikia mzungu mmoja anaongea ni huko nchi za Ulaya, kwa sema make sure Afrika inaendelea kuwa masikini, kwa sababu wakiamka tu Ulaya hatutachukua hata miaka 10, tutakuwa tumeshakufa. Huyo ni mzungu anaongea tena ndani ya serikali, ndani ya vitengo vya kiintelijensia za kwao kule. Lakini mtu mweusi hapa anakaa hamna, bila wazungu hatuwezi, bila wazungu unajua wazungu huo ni utahira kichwani. Na kama Magufuli ametuonyesha njia, kwa nini basi hata usiangalie hata hiyo? Kwa sababu tatizo huku sasa tunafika mahali vyama vingine ambavyo vilitakiwa viwe vinazalisha wapinzani kwa ajili ya kuikosoa serikali pale inapokuwa inakosea, vinajikuta vinazalisha majambazi, sio wapinzani tena. Hapo tutakwama tu. Kuna chama kinaitwa chama cha makamanda ughaibuni. Yaani wao kesi zao ni kupeleka ughaibuni kule nje, ndio waende wakashtaki, oh rais amefanya hivi, amefanya hivi, serikali ya Tanzania imefanya hivi. Huo ni utahira ndugu zanguni. Lazima tujikomboe kwanza sisi hapa. Kesi zetu hazitaamuliwa nje. Kesi zetu tunatakiwa tuziamue hapa hapa. Vikundi vya kigaidi tuvikomeshe sisi wenyewe. Ha? Sije nikaongea sana nikakulia muda wako. Basi ninakushukuru. Asante sana kwa kunifuatilia na endelea kufuatilia IBM Channel, kwa sababu hapa ndo tunaongea mambo ya kizalendo, mambo ya ukombozi wa mtu mweusi. Tumekwama kwenye utumwa kwanza wa fikra. Tukiweza kukombolewa hapa, mbona tuna utajiri mkubwa tu, mbona tuna mali nyingi tu, lakini kwa sababu ya hapa, kwa sababu ya viongozi wa hovyo ndani ya Afrika wanaojali matumbo yao tu, ndio maana tumekwama hapa. Basi ninakushukuru, uwe na wakati mwema. Asante sana.